للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi ta'ala tumekutana katika kipindi chetu cha Albayinat, na biidhnillahi ta'ala leo tukiwa ni katika mwendelezo wa Suratul Maida kuanzia kwenye aya ya 82, la tajidanna ashadda an-nasi adawata lilladhina amanu alyahuda. Tukianzia katika aya hiyo ya 82 min Suratul Maida, na biidhnillahi ta'ala kipindi chako cha Albayinat ambacho kinadondoa maneno ya Mwenyezi Mungu neno kwa neno na mwisho kuweza kuunganisha kupata mafungamano ya aya za Mwenyezi Mungu kwa ujumla na kutoa ahkami na sheria. Na leo katika itlali ya hizi aya ambayo tunazisoma, tunaangalia namna gani Mwenyezi Mungu alivyogawa makundi ya watu wanavyowatazama waumini, Mayahudi, Manasara na washirikina. Vipi ambao walikuwa na uchache na uadui na waumini. Na hii ni kuweza kuonyesha namna gani Uislamu ulivyokuwa una uadilifu katika kutaamali na tabakati za watu na asnafi minan nas, ili tuweze kujua nani ambaye ana athari ngumu zaidi, nani ambaye ni mbaya zaidi. Na biidhnillahi taala hii aya itakuja kuweza kuelezea kwa upana mkubwa sana. Hii ni moja katika wanasema wanachuoni katika ni ijazi alilmi, kiasi kwamba tangu iliposhuka aya hii mpaka leo inaonekana kwamba wale waliotajwa kwamba ni waovu basi ni waovu kupitiliza, na wale ambao waliotajwa kwamba wana unafuu basi mpaka leo wameonekana unafuu bado ipo. Na haya ni maajabu ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa na idadi ya mashekhe, nikiwa na shekhe wangu Shekhe Ali Zuberi pamoja na Shekhe Ali Nasor, na biidhnillahi ta'ala naomba leo ambaye atakayetufungulia kikao chetu hichi na hii aya ni Shekhe Ali Zuberi insha Allah. Shekhe, tuanze kwenye hii aya ambayo la tajidanna ashadda an-nasi adawata lilladhina amanu al-yahud.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Lam ni mu'ati'a lilqasami, yani wallahi latajidanna, yani iangaliwe Allah hapa anaapa, yani ni jambo la hakika. Na akaanza na watu waovu sana kwetu sisi, na kama niliwahi kuwaambia kwamba wakati naulizwa swali kwamba sasa hawa ndio kama wale, hawa ndio wale wale, kwa sababu athari ya damu ni nzito sana na matendo, na sisi nasi tuwe tuna hadhari. Akasema ni Mayahudi. Na kwa nini? Kwa sababu Mayahudi kufruhum wa inaduhum, Ule ukafiri wao na upinzani na kudharau wanachuoni na kudharau mitume na kuwa na uadui pia mitume, kuwa wawaulie mbali na wanachuoni wawaue. Na hii mpaka leo, ukiwa ni mwanachuoni wa kisawasawa ambaye ni mkweli, ni vile Allah amewazuia mikono yao tu kwa njia ambayo sisi hatujui, lakini haja yao wawamalize wote kwa hasira zao. Kwa hiyo hawa ndio wamestahiki kwamba ndio namba moja kwa uadui. Kisha namba mbili kwa uadui ni washirikina. Na ukiangalia katika tarehe, katika watu ambao wamefanya vibaya sana kwa Uislamu ni wathaniyun. Ni mnajua Baghdad ilivyoangushwa pia kwa uadui, mpaka vitabu vimezamishwa kwenye ili yani kuisagasaga dini hii, kwamba uadui wao ni mkubwa sana.
Kwenye mtu.
Sasa akasema walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawadda, na utakuta walio karibu kwa mapenzi kwa Waislamu, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini. Ni watu gani? Alladhina qalu inna nasara, ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Tunasema kwamba si kwamba eti hawana chuki, yani ni rahisi ukifanya dawa kukubalika kwa Mkristo kuliko mshirikina na Myahudi, kwa sababu yule siku zote amepotea kwa kutopata ule ujumbe tu, si kwa makusudi tu hivi hivi.
Na ndio maana Sheikh Afwa, unaona kwamba idha samiu basi unakuta tayari umeathirika, sababu maskini hajui. Asante.
Kwa sababu ona Mayahudi hata ukizungumza haki za ujirani atakuua hivyo hivyo.
Kweli.
Yaani kama ulivyosema, zinabaki tabia ziko pale pale. Hana cha atakwambia ujirani gani? Si hatuna ujirani. Lakini mnaswara ndio maana kwamba wana ghuluwu tu, lakini hawana ile ule uadui wa kwamba anaweza kuwa na uadui kwa kutiwa sumu tu, lakini akakuelewa mkweli, una huruma, waeleza jambo ambalo ndilo, na yeye akirudi kwenye vitabu vyake akiona vile, kesho kutwa anatangaza Uislamu. Kwa hiyo ndio wakaambiwa kwamba wako karibu na mapenzi ya wale ambao walioamini, na ndio ambao ukifanya dawa ikimuathiri wako tayari kuacha alionao akafuata ukweli, ukamuona kesho asema mimi nimesilimu.
Naam. Alladhina dhalika bi anna min
Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, kwa sababu ndani yake kuna makasisi. Wasema hivyo makasisi ni vyeo katika vyeo vya nini? Waruhbana na watawa.
fatawa.
Ruhbana ni watawa, wale ambao nyinyi mwasema katika lugha nyingine pia walokole. Lugha ya sasa sema walokole, lakini zamani hatusemi walokole, tunasema watawa. Hawataki ila dini. Na ama sisi kwa wakati wa mtume huu aliukataza, na Allah akasema warahabaniyatan ibtadauha, ule utawa wameuzusha wale waliosema naqta madhakirana, tukate mikongo ile yote yetu sasa, tusi nini, tushughulike na akhira tu.
Wa annahum la yastakbirun.
Na ni sahihi.
Ahsante.
Hawana kibri.
Ahsante.
Unapozungumza na Mkristo tuseme ule ukweli. Mkristo ukizungumza naye kuhusu jambo la maana, na sio kwamba eti na wasifu, ni kawaida mpaka kesho.
Mashallah.
Hawana kibri, wako tayari kukusikiliza bighadhi nadhari, kuona kwamba wewe ni Muislamu, lakini wako tayari kusikiliza.
Ahsante. Afwa Sheikh, sababu ona tumechukua nini muda katika aya moja. Hii aya kuna baadhi ya wanawazuoni wa zama zetu wanasema kwamba Wakristo hao waliotajwa hapa kwamba aqrabahum mawadda.
Mbona hatujamaliza wa annahum la yastakbirun, wa annahum la yastakbirun, hawana kibri.
Asante, asante.
Hatwende.
Je, sasa hawa ndio wale waliotajwa Swali kama ile ambalo tulizungumza, sababu kuna baadhi ya watu wanaona kwamba kwa kuwa vizazi vinapishana, kuna hoja kubwa sana kwamba inawezekana kwamba waliotajwa wale ambao walioishi kipindi kile walikuwa karibu zaidi na ile dini ya Uislamu kuliko hawa. Kwa maana hiyo hata hawa na Mayahudi ni sawa sawa tu. Kuna baadhi ya akwali ambazo zinatajwa kama hizo, pamoja kwamba zimetajwa zikaonekana kwamba si sahihi.
Ndio maana nikasema kwamba tofauti ya hawa Wakristo na Mayahudi, hata kwenye surati al-Fatiha Allah amesema ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Sasa haya maneno peke yake yaonyesha tofauti. Mbona ghairil tusifuate ya njia za wale ambao waliokuwa nini si wa kisawasawa. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Hawa hawakupewa neema hiyo, ni kina nani? Sio njia ya wale almaghdubi alaihim, Mayahudi, halafu Manaswara.
Maghdubi ambao ni Mayahudi, waladhalin Manasara. Kwa hiyo wamepishana katika zile chuki za Allah.
Maana katika daraja, ingawa kizazi ni kile kile, lakini kizazi hiki kimepishana matendo yao, kwa sababu hata huko Palestina wako Manaswara wanauliwa.
Ahsante, ahsante Sheikh Ali. Ahsante, niambie Sheikh Ali.
Nukta umeichokoza Sheikh Qahtani. Na utakuta kuna wengine hiyo kauli wanaichukulia kwa lugha ya kisasa serious kweli kweli, kwa maana ya kwamba hata wanasema kwamba ahlu kitabu wakati ule sio hawa.
Lawa ni moja.
Kwa hiyo ahkam ambazo zinataalaq na ahlu kitabu zilizokuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantabiqu ma haula,
Sio hizi.
Wakati gani kwanza?
lakini
Wakati upi?
hiyo wakati huu tunaokwenda nao hivi sasa kwa mabadiliko yaliyotokea katika dini zao.
Wale, ngoja mimi nitaka nitie nyama hapa, hawa wakosea sana.
Naam. Naam.
Ngoja Sheikh Ali kwanza.
Ngoja ngoja, kuna kisehemu muhimu sana. Wajua hawa si waerevu wa kusoma, wanaoeleza ni watu awamu, lakini maalimu wananyamaza kufuatana na hoja zilizoko, kwa sababu wanasema kitabu kilikuwa kishavurugika.
Watu wa kawaida. Na ndio
Kwani wakati wa Mtume ilikuwa vitabu vyao si washavivuruga?
Katika nukta ambayo ilikuwa ni nyeti ambayo tunainakish ni kwamba hawa Mayahudi au na Manasara, je, ndiyo wale au hawa ni wengine wana hukumu nyingine? Kwa maana hiyo hata tukizungumzia hizi aya kwamba aqrab mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, je, ni manasara hawa au ilikuwa hii aya zungumzia waqi wa manasara wale? Ndio tukasema kuna baadhi ya ulama wanasema hapana, kwamba wale ilikuwa ni wengine na hawa ni wengine. Na Sheikh una mudakhala hapo. Ahsante.
Mimi bwana, wal ilmu inda Allah, sisemi napinga, nasema hawa ni kama wale.
Ndio.
Mbona wale walikuja wakati wa Mtume asema alipoulizwa ni Waarabu min Najirana, lakini asema sunnu lahum sunnata ahli alkitab. Sasa haiwezekani kuwakosa kwamba hawapo, kwa sababu man tashabbaha biqaumin, na hata wewe, kwani wale ambao walimpiga vita Ali, walipiga mavita maswahaba ndio sisi.
Fahuwa minhum.
Lakini leo akipatikana, na ndio maana wanasema katika firaqi wanaotoa makosa, haja gani sisi kusoma Mu'tazila, kusoma watu gani, ni wakati wao indarasu, yani wamepita hapo tena.
wapo.
Lakini afkari zipo na vitabu.
Zipo kweli kweli.
Kwani sisi ndio tulioshushiwa hii Qur'ani? Sisi iliposhuka tulikuwepo?
Watu.
Lam nushahidi nuzul, au sio? Lakini ni wajibu kwa sababu twawajibika kuwa hivyo. Kwa hiyo wale wanaofuata nyendo zao ndio wale wale. Kwani je, kama tuwaona ni maovu, je wale wanaoua Waislamu ni wa wakati ule au ni wakati huo?
Wakati huu.
Kwa hiyo tunaangalia al-ashbah wan nadhair bas, na
Ahsante, ahsante. Na pia kauli wal ilmu ni Allah imepata nguvu na wanawachuoni wengi kwamba hawa na wale hukumu yao ni moja.
kitu kimoja tu.
Na pia ukifanya hivyo ndio utafanya Qur'ani yani inakuwa ni ijazi ya ilmi kwamba walivyotajwa ndivyo walivyo. Na ukiangalia waqi ya Mayahudi na Manasara tofauti hiyo ipo kabisa.
Kwani ile la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, kuna haqaiqi muthbata, kila tukikaa Qur'ani vile ilivyosema itakuwa vile vile. Kwa hiyo hawa ndio wale wale, tusikimbie tukafanya mulatafa nao kwamba ni wenzetu, hakuna cha uwenzetu.
Basi na Sheikh. Inshallah jazakallahu khairan.
Mashaallah.
Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi.
Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillah.
والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kipindi ambacho ni Albayinat, na tulishia katika aya ya 81 ambayo ilikuwa ndio tunasherehesha, 82 ndio ambapo tunasherehesha, nayo ni kuzungumzia namna gani Allah alivyopanga tabakati za aina za watu na vile kuishi nao, nani ana uadui zaidi, nani ana ukaribu na sisi katika mapenzi. Wamejitahidi kuweza kuweka tabakati, wakasema tabaka la mwanzo ambalo ni baya ni tabaka la malahida ambao wanasema hakuna Mungu, na wakaona kwamba hata mshirikina ana afadhali, sababu mtu ni mushrik lakini huku anajua kuna Mungu. Kwa hiyo tabaka la juu ambalo linaonekana ni hatari, ni baya kuliko wote, sema tabaka la malahida.
Na ni kweli, kwa sababu mushriki anaamini yuko Mungu, lakini Mungu huyu ashirikiana na huyu, lakini malahida akataa kabisa,
Na mshirikina hata pia akifanya mambo yake asema bismillah, alafu ndo aingize matabano yake. Na baada ya hapo sijui kama tutaweza kuyaangalia hizi walivyokuwa wamezipanga, sema tabaka ya inayofuata kwa hatari ni tabaka ya mushrikini, sababu hata vichinjo vyao, wake zao, nini. Tabaka ya alkitabu sema inakuja baada ya washirikina, kwamba malahida alafu baadaye ni tabaka ya washirikina namba 2, namba 3 inakuja tabaka ya ahlul kitab.
Mshirikina
Ahlul kitab pia anakuwa Myahudi kwanza, alafu anakuja Mnasara.
Yahudi Shamnasa.
Baada hapo ndo anakuja munafiqun.
ambao wote vichinjwa vyao huwezi kula, lakini vya ahlul kitabi
Na unaweza ukala, unaweza ukaoa, ukafunga ndoa.
ukala.
Lakini vile baada hapo akasema kuna tabaka ya wanafiki, kisha inakuja tabaka ya uswat katika Waislamu.
Walmuhsanatu min alladhina utul kitab,
Alhamdulillah. Jaid, idhan hii aya inavyotuonesha biidhnillahi taala inaonyesha namna gani ijaz ilm. Hivi unajua kuna katika baadhi ya suwar al-Quran ambayo imekuja nzima, ambayo ni suratul Masad, qaulu taala tabbat yada abi lahabin wa tab. Aya imeshuka, kiumbe aliyobashiriwa adhabu ya Allah yuko hai, na ilikuwa atakatafute challenge aifanye Qur'ani ni ya uongo. Hakusema kwamba ngoja mimi niingie kwenye Uislamu ili nimuonyeshe kwamba Muhammad ni muongo.
miaka 10 kabla hajakufa.
Subhanallah. Kwa hiyo inaonyesha Qur'an ilivyokuwa hai na ilivyokuwa inazungumzia ijaz ilmi kiasi kwamba alishindwa hata kwa kusema kwa uongo hakusema. Na ndio haya, hii aya itabaki hivyo hivyo kwamba Myahudi ni muovu zaidi kuliko Mnasara. Na ndio unaona ndugu zetu ambao walikuwa karibu na Mayahudi shida wanaoipata na sisi tuishi nao, bali wakati mwingine nyumba moja, chumba hichi kuna Muislamu, chumba hichi kuna Mnasara, lakini utaona kwa kuna angalau kama ni uadui ambao uliopo basi ni mdogo mno. Hatusemi kwamba hakuna, lakini upo, lakini ni mdogo tofauti na Myahudi anavyomchukia Muislamu.
Upo ndio.
Naam, kisha aya zikasema wa idha sami'u ma unzila ila rasul. Naam.
Tara ayunahum.
Tara a'yunahum tafidhu min ad-dam. Na
Mimma arafu min alhaq, kuonyesha kwamba wako karibu na sisi.
ahsante, yani ni kiasi kwamba mtu alikuwa hajui.
Kisha yaquluna rabbana amanna, wasilimu sasa, faktubna maa shahidin.
Naam. Na subhana, angalia katika sura ya ajabu alivyokuwa ameathirika. Hakutosha kule kulia tu, yani mwili umejikamua mpaka mwaga machozi, lakini ulimi nao ulibidi utamke baadhi ya maneno ambayo ni mazito sana.
Na Allah hakusema kwamba walikuwa wanalia, la tara ayunahum tafidhu min ad-dam. Ni kilio kikubwa sana hichi.
Inabubujika.
Na pengine labda shekhe, wanazungumza wanazuoni aina ya vilio au kilio.
Bubuji.
Kilio cha wacha Mungu hasa huwa hakina sauti. Huwa hakina sauti. Yaani tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, hakusema tasmauhum yabkun, bali alisema kwamba utawaona wanatokwa yanatoka machozi kwa wingi kiasi ya kwamba inaonekana hapakuwa na sauti ya ile ya kilio cha kawaida kwamba mtu akilia pige kelele, la, la, la. Na ndio anasema naam,
Ila nachosema sio ucha Mungu tu, kwa experience kama yangu mimi,
naam,
mtu uliompa athari nzito ndani ya moyo halii kupiga kelele,
sawa,
utaona machozi tu yaanguka. Kuna nini? Kumbe neno lako limemgusa sana. Sasa hawa ambao wanasikiliza mawaidha ya dini ya Kiislamu na ni watu wana namna ya kuwa karibu na Waislamu kwa kuyapenda maneno yao na nini, ni kwamba yale maneno Qur'ani ina athari. Qur'ani yamliza mpaka jini.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Naam,
Sasa ni kwamba jambo likikuathiri hasa huruki tena. Sasa sio kwamba eti tu ni kwamba ni mcha Mungu, hata kama si mcha Mungu, umempa maneno ambayo yamemkita mpaka ndani kama yanayomuunguza, basi athari yake waona yale macho tu yanatoka machozi.
Yanatoka watu.
Na hii inaonyesha ni balagha kubwa kwamba hawa wanapata athari na mawaidha ya Waislamu kama wako sawasawa.
Naam.
Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam, yani yanatoka kwa wingi.
Ila rasul.
Tunasema sisi ni kububujika macho, machozi, yani kufufurika.
Kububujika machozi hapa. Tafidhu.
Naam, ni tunaita kufufurika, ndio yaitwa faidhanati ile, mafuriko.
Mafuriko.
Si msimu watu mafurika. Sasa tunasema tarahum ayunahum tafidhu min ad-dami, yanafufurika machozi kama mafuriko vile yanatoka kwa wingi, kwa sababu ya athari ile ya dawa ya
Tawallau a'yunum tafidhu.
Ya dawa.
Qur'an.
Na unaona mimma arafu min alhaq, kwa maana tayari wameijua, wameisoma kupitia kwenye vitabu vyao kama inavyobashiriwa katika vitabu vyao na katika Qur'ani pia, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu
Na mpata athari,
Min ba'di smuh.
Ahmad.
mashaallah.
Kwa hiyo hii moja ya vitu ambavyo labda tuseme ni muhimu, hii neno tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i, utayaona macho yao yanabubujika, yanafurika kama alivyosema shekhe, yanafurika machozi, kwamba kilio hasa cha uchamungu au kilio ambacho chenye athari ni kile ambacho mtu analia baada ya kuathiriwa kwenye moyo wake, na unalia moyo wake kabla ya sauti yake.
Sheikh Ali, hapo kuna kauli inasemwa kwamba ukitaka kujua kwamba mtu kalia kaathirika, yale machozi ukiyaramba unaweza.
Naam.
Ila nataka niwaambie hii athari, hata ukimuathiri katika kumuonea,
Yana ladha fulani, yana
Kweli. Kweli.
amefanya jambo lakini wewe ukafanya dhulma, ukamwona atulia, na ile chozi litakuumiza wewe uliofanya dhulma, kwa sababu tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun,
Madhlumu muntabihu. Ni kweli.
Allahu akbar.
au sivyo?
Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Naona hapa tumeanza kujadili kilio, tumesahau haya maneno. Unajua wale walipokuwa wanalia na macho yao yamebubujikwa na machozi yanafufurika, baada ya hapo hawakupiga kimya, wakatokwa na maneno ya imani.
Ndo athari ya kilio hiyo.
Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Shahidin kwamba sisi ni mmoja katika wenye kushuhudia kwamba Mtume Muhammad ni kweli, Uislamu dini ya haki, kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hasa ulivyoona kwamba ma unzila ila rasul, kuwa na alifu na lamu hapa, tunaona kwamba zaidi hapa kusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi aya kabla ya kuzia, tumebakiwa na muda mchache, lakini Hizi aya kuziangalia kwa undani kabisa zina sababu ya kushuka hizi. Pamoja kuna maneno mengi ya kuzungumza, lakini mwisho ya baadhi ya kwali zinatajwa kwamba kwa mfalme wa Habasha Najashi aliposomewa na Jaafar ibn Abi Talib sura Maryam, kamwaga machozi akalia mpaka sema walladhi jaa bi nabiyukum walladhi jaa bi Isa la yakhlu min mishkatin wahid, kwamba yale alikuja nayo mtume wenu na haya ambayo amekuja nayo Nabiullahi Isa yanatoka katika mwanga mmoja, yani tungi moja, nuru moja.
Mengi. Wanajeshi.
Na hii ni moja katika baadhi yaliyotajwa. Wengine wanasema hivi ilikuwa ni waliotoka Najran, lakini ala kulli hali walikuwa ni Wakristo ndio ambao walikuwa waliosomewa haya, yakabidi ni sababu ya kuweza kuathirika.
Ni kweli.
Naam, Sheikh, kama na lolote nikupe sekunde kadhaa nimalizie na Sheikh, kwa sababu muda ni mdogo ambao tulikuwa nao.
Kwenye nukta hiyo kama walivyosema kwamba inahusishwa na Najashi.
Naam. Naam.
Hiyo nazungumzia hii sura imeteremka Madina na ni katika sura ambazo zimeteremka karibu na mwisho mwisho mwisho.
Naam. Mwisho mwisho.
Kwa hiyo kama vile kuzungumzia kwamba ilikuwa inahusiana na Najashi itakuwa si sawa kwa upande fulani. Lakini wanasema alituma watu wakati fulani yeye Najashi. Hawa ndio ambao walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakalia wakatoka na machozi namna hii.
Mwisho.
Lakini vipi Qur'an ina athari katika moyo? Hili ni jambo muhimu sana kuliangalia. Kama mwanzo alivyogusia Sheikh Ali Zubeiri hapo, yani Qur'an mpaka majini wanapoisikia, inna samina Qur'anan ajaba, tumeisikia Qur'an ya ajabu, yahdi ila rushd.
Tena wepesi, yahdi ila rushdi fa amanna.
Na ndio maana Muislamu kwa hakika anatakiwa awe anasoma kitabu cha Allah kila siku, kwa sababu hiki kitabu na hiki kitabu ukisoma kinalainisha mioyo yetu, ukisoma kinakuza imani zetu, ukisoma kinatufanya tuwe watu wacha Mungu, watu wenye huruma.
Sekunde 5 Sheikh, naona muda umetukimbia.
Lakini muda ambapo watu wameacha kusoma hichi kitabu, ndo haya ambayo tunayaona sasa hivi, binadamu hawana utu kwa sababu ya kukisahau kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Wallahi hizi aya bado zina mafungamano makubwa kwa sababu inaonekana kama vile walilaumiwa hao. Kwa nini mmekubali wepesi? Kwa nini mmeathirika mapema? Wama lana la nu'minu billah. Kitu gani cha tuzuia sisi? Inaonekana kuna lawama zimekuja kwa watu wengi, sababu ukiziangalia mafungamano yake kama kule wamali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, kama vile aliambiwa akalaumiwa na njia nyingine.
Alladhi fatara.
Lakini haya yote biidhnillahi taala tutakuja kuyapata kwenye kipindi kitakachofuata inshallah. Muda umetosha kutupa mkono. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini tunaona namna gani ya hawa ambao wanasemekana ni manasara walivyokuwa wamesomewa Qur'ani wakaathirika na machozi yakawatoka. Tunaona na maneno fulani wakayazungumza ya kuonyesha imani, lakini tunaona baadhi ya sihamu za nje au watu wengine ambao walikuwa wakiwaambia maneno mabaya mabaya, namna gani waliweza kuwakabili na kuweza kubaki katika imani yao. Haya yote tutakuja kuyapata kwenye kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.